Haya dada, afande wa kiume uliyekuwa unamtaka huyo hapa.
Nimemuona.
Ndio mwambie sasa una shida gani? Na kusikiliza binti, una shida gani? Umevamiwa? Hapana, sijavamiwa afande. Asa shida yako ni nini bibie? Tuambie, tutakupa msaada. Mi bwana, nikwambie ukweli tu, mimi nakupenda we askari, umenivutia.
Ko, huyu dada kumbe chizi nyie.
Tena kwa namna ulivyojistiri binti, umevaa stara vizuri kabisa, umejitanda. Ndio unakuja kutongoza wanaume live bila chenga. Sasa jamani, kama umempenda mtu unawezaje kujizuia? Mimi nimeshindwa kujizuia, nimeshindwa kuzizuia hisia zangu. Nakupenda we kaka. Na tena nikiangalia hizo ndevu zako zilizozunguka mdomo kama roundabout ya Chalinze, ndio unanichanganya kabisa. Nakutaka.
Ibule huyu amechanganyikiwa.
Mimi nimemwambia toka mwanzo kwamba we dada umekosea jengo. Hili ni jengo la polisi, sio Milembe. Nenda ulikokuwa unakwenda.
Niende wapi? Hapa mimi ndo nilikuwa nakuja.
Hiki ni kituo cha polisi dada, sio Milembe. Bwana vyovyote vile mtakavyonichukulia, lakini we kaka, mie ndo nishakumind hivyo, na nimekwambia ukweli wa moyo wangu, nakupenda.
Laila we, leo vituko Swahilini jamani.
Usinitolee macho kaka, na masafu tena. Mimi siwezi kuishi bila wewe, naomba upokee moyo wangu.
Kwicho mtihani huo kwa kweli.
Kwa kweli huu ni mtihani. Sasa mie naupokeaje moyo ghafla ghafla hivi? Upokee babangu, hata kama umeoa, mimi niko tayari kuolewa mke wa pili.
Alo, we Kwicho, kwani huyu dada we unamjua wewe?
Namjua wapi? Hii ndo mara ya kwanza naonana naye na sijawahi kukutana naye mahali popote pale huyu. Hata kama ni mara ya kwanza tunaonana baba, na ni kweli ni mara ya kwanza hii tunaonana, lakini mimi mwenzako macho yangu yalivyokuona moyo umependa. Nakupenda we kaka, mimi nakutaka. Hata sitaki. Watongoza wangapi we? Usinitolee macho na kuuliza watongoza wangapi? Wewe ni first of all. Sijawahi kutongoza mwanaume, hii ndo mara yangu ya kwanza, na nimekuapproach wewe kwa sababu nimekupenda, umenivutia, na kilichonivutia zaidi ni hizo ndevu zako zilizozunguka mdomo. Nakutaka we kaka. Ah, kweli ndevu zazunguka mdomo, lakini mie sikutaki. Mimi hapa nakutaka bwana, alafu niko serious ujue. Mie mwenyewe niko serious, tena very very serious. Nimekwambia sikutaki. Ui, nakutaka.
Afande Dani, kutokana na mashaka niliyokuwa nayo moyoni, kwa kweli nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua nikufuate kituoni, nikwambie tu kweli. Nimeviona viashiria vyote ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Bwana Shemtoi yuko hai.
Bosi Richard, unajua hii dunia ya sasa imejaa vijana wajanja sana. Vijana ambao wanaweza kuichezea teknolojia katika hali ya juu. Wanaweza kukupoteza kisaikolojia, wakakuchanganya, wakakuvuruga kabisa, na mwishowe usipokuwa makini wakakuibia.
Unamaanisha nini Afande Dani?
Kuwa makini Bosi Richard. Toka juzi unanipigia simu, unaniambia eti kwamba Shemtoi yuko hai, mara unaniambia akakupigia video call amekutishia maisha. Sio Shemtoi huyo, ni vijana wanaotumia mitandao, wanaotumia teknolojia kukutisha wewe, ili mradi mwisho wa siku ingie kingi wakuibie pesa.
Ni kweli, lakini nimeziona ishara zote ambazo zinaonyesha kabisa kwamba bwana mdogo Shemtoi yuko hai. Huyu dogo yuko hai. Mimi siwezi kuacha kuwa na wasiwasi.
Yuko hai kivipi? Nimekuonyesha kile chumba ambacho nimemlipua yule bwana akiwa na askari wawili, na umeona kabisa kuna mabaki ya utumbo utumbo yaloungua, ukasema kweli bwana mdogo amekufa. Sasa hivi unaniambia yuko hai. Yuko hai wapi? Umemuona wapi? Nionyeshe huyo Shemtoi.
Niko shaiti hapa.
Uko wapi?
Niko kwenye kishundu chako hapa.
Usinikodolee macho sana mimi. Nataka nikuulize Afande Dani, hiyo ndiyo teknolojia ulioniambia? Unijibu sasa, usikae kimya. Hiyo ndo AI au teknolojia ambayo umesema kwamba vijana ni wajanja kisawasawa, wanaitumia teknolojia kunitisha, kunipumbaza ili mradi waniibie pesa? I say, we Afande Dani, unavyokaa kimya mimi ndo unazidi kunivuruga akili. Tunazungumza man to man, so please hakuna haja ya kuangaliana usoni kama na kutongoza. Nimekuuliza swali, just answer my question. Je, hii ndio teknolojia ulioniambia?
Kuna siku bwana nilienda Usukumani, umeona nikakuta umepika sambusa. Sasa mimi nimezoea kula sambusa ambazo ndani zimewekwa nyama, zimewekwa viazi au njegere. Nikakutana na sambusa ambazo sijapata kuziona kwenye maisha yangu. Kwanza sambusa zile ni kubwa, alafu ndani zimewekwa ugali na mbaazi.
Unajua we Mashavu ni mjinga sometime eh? Alafu sasa huo ujinga wako unataka kuambukiza na wenzako. Mshenzi mkubwa we. Mimi nilikutafuta wewe Niliona kama ni mtu wa maana ambaye unaweza kuyasafisha matatizo yangu kwa dakika chache tu, lakini nimeona wewe ni mtu ambaye utaniongezea matatizo kwenye kampuni yangu. Sasa nimekuuliza swali la muhimu, unaongea udoko. Hiyo story inahusiana vipi na swali nililokuuliza?
Tufungue ukurasa mwingine wa mapenzi baby, tusahau yote yalopita.
Yesu na Maria ndio ulikofikia huko Mashavu. Maneno gani hayo unajaribu kunambia mimi?
Ni maneno ambayo nilikuwa nayasikia bwana mmoja akimwambia mke wake baada ya kufumaniwa.
Yana faida gani hayo maneno katika swala hili ambalo linatusibu? Ama yana mchango gani katika swali nililokuuliza Mashavu?
Yana mchango wa kuminywa kwenye kizazi na minywa kwenye kizazi huku mwenzio. We niachie!
Tulia.
Uwi ananiminya kizazi. We niachie!
Sikuachii.
Niachie mie. Uwi. Meme no.
Unajua we Mashavu unaleta mzaha, lakini by the way we are on trouble. Tupo kwenye matatizo makubwa. Tena ni matatizo ambayo yatanifanya mimi nipate hasara, nipoteze kampuni yangu, na wewe pia upate majanga ya kulambishwa dole kila siku. Watakulambisha dole hao madogo, bado wako hai.
Hapana Richard, mimi nina uhakika kwamba niliwamaliza wale mabwana. I was bombing them. Niliwaua kwa bomu kabisa wakateketea na moto. Sasa kama wamerudi tena, sikatai, lakini watakuwa wamerudi kama misukule, masoki.
Hapana, hayo mambo ya kichawi ni mambo ya kufikirika Mashavu. In fact ni kwamba hawa mabwana wewe hukuwaua, hawajafa, bado wako hai. They is still alive. Alafu unakuja kunidanganya mimi kuhusiana na mambo ya teknolojia, sijui akili mnemba. Iko wapi sasa AI?
Kama swala ni AI bwana Richard, mimi AI ananibana na prize kwenye vitunza mbegu. Ananibana na prize kwenye vitunza mbegu huyu bwana mdogo. We usinibane na prize kwenye vitunza mbegu.
Leo mjomba nakutoa kizazi leo.
Bado nakitaka hicho kizazi mjomba, sijafikisha idadi ya watoto ninayoitaka.
Wewe umekichoka kizazi.
Nakitaka kizazi huyo. Uwi.
Waendelea kufanya mzaha tu Mashavu. Anakutoa kizazi kweli huyo.
Asije akanitoa kweli. We naacha.
Anakuchomoa kizazi mimi nakwambia.
Nitakuchomoa na wewe hapo.
Umchomoe na nani wewe?
Wewe hapo.
Sasa dogo, wewe si unajiamini? Jitokeze live tukuone.
Aha, mnataka nijitokeze? Nitajitokeza mademu.
Ah, kunyangisi. Nani mademu?
Nyie mademu tu kwangu.
Tuheshimiane dogo, sisi ni wanaume kama wewe ujue.
Kwa shepu gani?
Mashavu, mbona unatetemeka?
Mwenzangu, mwenzako kabana na prize kwenye vitunza mbegu. Si nimekwambia toka muda na unajizima data. Kanibana na prize kwenye vitunza mbegu jamaa.
Yaani moyo wangu oksijeni unayo wewe baba, ukinikataa nakosa pumzi na kufa. Ukurutu najikuna weye, mapele napata mie. Yala we, huyu binti katumwa ama ni nini? Hapana, sijatumwa bebi, hakuna hata mtu mmoja aliyenituma. Ni mimi na moyo wangu. Moyo wangu umekupenda, yaani kama njiwa anavyougulia huba lake kwa ndani, ndivyo na mimi ninavyougulia penzi lako.
Toba.
Ko mamenyue, huyu dada kumbe anatongoza kabisa kabisa katika hali ambayo sijapata kuiona tena live bila chenga. Hivi weye ni akili zako ama umerogwa Sharifa? Mbona ghafla sana hivyo? Hapana, usiseme ghafla Afande Kwicho, ni ile hali tu ya spidi ya upendo wangu kwako, ni zaidi ya treni ya SGR. Moyo wangu umeuviringisha ukautupa kwenye kipembe mnato. Nakupenda sana we kaka.
Alo, Kwicho hapo kazi leo unayo.
Ah, kwa kweli hapa leo kazi ninayo. Haya maneno mwenzako mie tangu nzaliwe.
Ko, kashaanza kukuvuruga hivyo tena.
Na tena navurugwa kweli, navurugwa. Usivurugwe baba, ngoja nikudedicate kidogo. Natamani dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe.
Mashallah jamani.
Kumbe ajua hadi kubembeleza kwa wimbo. Afande Kwicho, mimi mwanzoni nilikuwa naona kama mieyusho huyo dada anazingua, lakini kwa hali ambayo saizi anaionyesha, mi mwenyewe navutiwa naye. Ningekuwa wa kiume ningeshamchukua. Huyo sio wa kuacha. Bonge la janamke.
Halala, kwa hiyo nimchukue.
Hilo sio swali la kuuliza tena Afande Kwicho. Chukua mbunyeto hiyo. Robot Riders Company ikiwa chini ya Terminator Shemtoi. Hey!
Hey.
Shemtoi moto sio moto.
Moto.
Terminator sio Terminator.
Terminator.
Bosi wenu Richard Mbwi sio Mbwi.
Mbwi.
Rudieni hapo. Bosi wenu Richard Mbwi sio Mbwi.
Mbwi.
Shafi. Sasa ndugu zangu, nimekuja hapa mbele yenu niwaambie kwamba this company is mine starting today. Kwa hiyo wote hapa ndani sasa hivi mimi ndio bosi wenu. Mtafanya kazi chini yangu. Kama hutaki ni kuombe tu kwa usalama wako, kabla hatujagombana, kabla sijakufanya kitu kibaya,
Toka niachie kampuni yangu.
Atatuendesha huyu.
Hao bosi atazingua sana.
Hii kazi itakuwa ngumu kwa kweli.
Utatoboa kweli hapo?
Minong'ono sasa mimi ndo siitaki. Siitaki minong'ono kwa sababu haieleweki kwamba mmenikubali au mnanikataa. Mkatae mkubali, mimi ndo bosi wenu wa hii kampuni. Kama hutaki nimekwambia unatoka nje. Uliza swali lieleweke.
Maswali yapo.
Anazingua.
Robot Riders Company, hey!
Hey!
Robot Riders Company, hey!
Hey!
Bosi Richard Mbwi sio Mbwi. Mbwi sio Mbwi.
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 Uliza swali nisikie.
Haya, Kitundu uliza.
Kitundu uliza tu tuwakilishe. Mimi sina swali kwa bosi. Mimi nishamwelewaga huyu jamaa toka kitambo tu. Yaani indeed yeye ana nyota ya kuwa tajiri na kuwa bosi. Na nimekubali kufanya kazi chini yake.
Mwingine kama una swali, pingamizi, dukuduku, sema.